Online TV.
Kwa mkifuatilia uongozi wake ndani ya umoja huu, mtaungana na mimi kwamba Dr. Salim ametoa mchango mkubwa sana katika kuchochea maendeleo ya nchi za Afrika. Kwa sababu ya muda, siwezi kusema hapa kazi zote alizozifanya na mchango aliotoa, lakini nafurahi kwamba leo tunazindua rasmi tovuti yake yenye habari zote hizi. Hivyo nizidi kuwasihi viongozi wenzangu na wananchi wote kuwa na utamaduni wa kutunza kumbukumbu za maisha yetu kwa manufaa na vizazi vya sasa na baadaye. Kwa kweli wengi wetu tukipekua maboksi ya zamani unasema hii bado ina maana, hii bado. Unazikusanya huko, haya watoto kachomeni. Chomeni mhakikishe zimechomeka zote, sawa. Sasa unapokuja wakati huu unaona mwenzetu ameyafanya yote na kuweka hizo kumbukumbu, unajuta kwa nini nilichoma. Kwa hiyo tusiende kuchoma, twendeni tuziweke, tuchague zenye maana na historia zetu na tuweke kwa ajili ya kuweka kumbukumbu ndani ya taifa kina ulimwengu kwa ujumla. Ndugu zangu, tovuti tunayoizindua leo ina mafundisho mengi sana mazuri, lakini kubwa kwangu ni umuhimu wa kutokata tamaa na nidhamu katika kazi na uongozi. Ukipitia nyaraka mbalimbali katika tovuti hii, utaona kwamba Dr. Salim alikuwa ni mtu wa kutokata tamaa na mwenye nidhamu sana. Pamoja na kuzaliwa katika mazingira magumu, alikuwa na juhudi za dhati kutafuta elimu zilizompelekea kusoma shahada zake pale alipokuwa katika vituo mbalimbali vya kazi katika nchi alizohudumu. Kuna wengi wetu sasa hivi tunajiita hustlers, lakini ukisoma, ukiingia kwenye tovuti ya Dr. Salim utajua kwamba alikuwa ni hustler wa kweli kweli. Tumesikia hapa kwamba Dr. Salim alikuwa mlezi na mshauri, na hivyo aliwasaidia wengi wakiwemo baadhi yetu katika ukumbi huu kufikia maendeleo na ndoto zetu. Alitoa ushauri, mafundisho na hata mapendekezo ya shule na kozi za kusoma. Kwa kweli ni mtu aliyethamini sana elimu, si tu kwake na watoto wake, bali kwa ndugu zake, marafiki na jamii kwa ujumla. Leo hii tunasema Dr. Salim, marafiki na wanafamilia, na tunawaona wako hapa, lakini ukiwasimamisha wengi wao watasema mimi alinisaidia hiki kwenda shule hii nikasoma shahada hii. Kwa hiyo hilo alikuwa kweli. Lakini jambo jingine mahsusi ambalo sikusikia limetajwa hapa, ambalo mimi najua Dr. Salim alikuwa nalo, ni suala la kutumia na kuthamini muda. Alikuwa time conscious. Akikwambia nifate ofisini, umezidisha dakika 5, anakuweka kitako kwanza kukuelimisha umuhimu wa muda na matumizi ya muda, alafu ndio anakuambia alilokuitia. Kwa hiyo alikuwa mtumizi na mthamini mkubwa wa muda. Hivyo nitumie fursa hii kuwasihi viongozi wetu na wale wenye ndoto za kuwa viongozi hapo baadaye kuyapa uzito mawaidha na hekima za Dr. Salim Ahmed Salim kutoka kwenye tovuti hii tutakayoizindua. Ndugu zangu, wanasema mcheza kwao hutunzwa, na kila aliyesema hapa amesema alikuwa hivi, alikuwa hivi, lakini anaishia alikuwa mwanadiplomasia mahiri. Kwa maana hiyo, nadhani mlikuwa mnamuona Januari anakuja kunisikiliza akiondoka na nini. Nilikuwa na cheki na Januari kama chuo kile cha diplomasia kimekuwa mali yetu kamili kamili, na tulikuwa tuna cheki na katibu mkuu kiongozi, wakanithibitishia ni chetu, mali yetu kamili, na ndio maana kiko kwenye mpango wa kukifanyia mageuzi ili kiwe chuo madhubuti, chuo kinachoaminiwa ndani ya Afrika. Na kwa sababu mcheza kwao hutunzwa, na tumesema alikuwa mwanadiplomasia mahiri, tumekubaliana kukipa chuo kile cha diplomasia Jina na sasa rasmi kitakuwa kinaitwa Dr. Salim Ahmed Salim. Nawashukuru kwa kuunga mkono hilo, nawashukuru sana. Nawashukuru sana kwa kuliunga mkono hilo. Sasa rasmi kitaitwa Dr. Salim Ahmed Salim Center for Foreign Relations. Ndiyo itakuwa jina la chuo chetu. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, napokaribia kuhitimisha, napenda tena kurudia shukrani zangu kwa mzee wetu Dr. Salim Ahmed Salim, wanafamilia, marafiki pamoja na kamati ya wataalamu kutoka serikalini kwa kazi nzuri walioifanya, maandalizi ya tovuti hii na leo kufikia kuizindua. Na kushukuru sana Dr. Kusiluka kwa uongozi wako katika kuiendesha kazi hii. Nashukuru chuo cha uongozi na wale wote walioshiriki katika kuifanya kazi hii. Nasaha zangu kwa viongozi wengine na umma wa Tanzania, tuige mfano wa Dr. Salim. Tovuti kama hizi zinasaidia kukuza na kuimarisha uelewa wa juhudi za kila mmoja wetu, historia ya nchi yetu na bara la Afrika. Shughuli hii imetufungua macho. Imetufungua macho umuhimu wa kuweka tovuti hizi, na ndio maana mmemsikia Waziri Simbachawene hapa anasema tuna maktaba, tutaiongezea pesa tuweze kufanya shughuli hii. Nami nitie baraka kwenye hilo na niseme muendelee kufanya hivyo. Nafahamu kwamba chuo au taasisi ya uongozi ina mradi wa tawasifu za viongozi wakuu wa nchi na barani Afrika, ambapo hadi sasa kama ilivyosemwa hapa mmeshatoa vitabu viwili vya marais, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi na Mheshimiwa Benjamin William Mkapa, na naelewa kwamba kaka yetu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete yumo kwenye jitihada kubwa ya kuandika kitabu cha kwake, na kitabu hiki anakiandika kwa nguvu zake. Kwa hiyo naomba muanzie hapo. Naomba muanzie hapo, yale yanayoweza kuwekeka kwenye digitali yakae kidigitali, lakini mumsaidie amalize kitabu chake na yeye aingie kwenye hiyo tovuti. Lakini pia nimefahamishwa kwamba tawasifu nyingine mbili ambazo Uongozi Institute mnatayarisha ni za mawaziri wakuu wastaafu, kaka yetu marehemu Edward Moringe Sokoine na baba yetu Mheshimiwa Rashid Kawawa. Nazo zipo kwenye matayarisho. Hizi nazo ni jitihada nzuri za kuhifadhi kumbukumbu za viongozi wetu, lakini twende kwenye mwelekeo huu ambao familia ya Dr. Salim wametuonesha na tunawashukuru sana. Hivyo basi, pamoja na jitihada hizo, twende sasa tukatengeneze tovuti la serikali la kuweka kumbukumbu za viongozi wetu kama tulivyooneshwa na kaka yetu Dr. Salim Ahmed Salim. Sasa baada ya kusema hivyo, niseme kwamba sasa ni wakati wa kuzindua rasmi tovuti hii ya kihistoria inayokwenda kwa jina la The Salim Ahmed Salim Digital Archive. Naomba sasa nifanye kazi hiyo wakati nikiwashukuru nyote kwa kunisikiliza. Asanteni sana.
Asante sana Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, naomba.